Rafiki yangu mpendwa, napenda nikukaribishe asubuhi hii tulivu, ukiwa katika chumba chako au kwenye gari yako au ukiwa kwenye ofisi yako, na Mungu amekupa neema ya kuweza kutazama na kusikiliza Magomeni Online TV. Ni mimi rafiki yako Mchungaji Dunstan Daniel Kanemba. Kwa mara nyingine tena napenda nikutakia asubuhi tulivu, mwangaza huu wa kuamka na Bwana, ili uwe na siku yenye heri, siku yenye tija, siku njema ambayo itakufanya uwe na furaha katika kumaliza siku yako. Karibu ili uweze kushirikiana nami neno la Mungu. Na asubuhi hii tulivu, Mungu ameniongoza nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi, kitabu ambacho mwandishi au waandishi wameandika kwa ustadi katika hali ya kutafakari matendo makuu ya Mungu, ukuu wa Mungu, na hata sisi tunaposoma tunaweza kuona namna wenzetu walivyotafakari, nasi pia tunapata tafakari ya kina juu ya upendo wa Mungu wetu, uzuri wa Mungu wetu, fahari ya huyu Mungu wetu ambaye ndiye Mungu wako mtazamaji na msikilizaji, anakupenda upeo. Na ndio sababu nimeona vyema tuanze pamoja siku ya leo kumtafakari Mungu kupitia neno lake. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu kile cha Zaburi sura ya 139, nisome mistari kadhaa pale, kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi ya 139. E Bwana, unichunguze na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa haya ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza, na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema, hakika giza litanifunika, na nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniumba tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako. Nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi, macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Ndugu mtazamaji wangu, ninapo tafakari maneno haya ya mtunga Zaburi kama ambavyo yeye ameweza kutafakari, yananipeleka mbali kuona ukuu wa Mungu wetu. Na asubuhi hii ni vizuri kutafakari tunapoianza siku. Mtunga Zaburi anaeleza mambo makuu ya Mungu, na jumla ya maelezo haya niliyoyasoma kutoka Zaburi ya 139 mlango wake wa kwanza hadi wa 17, naweza nikasema mambo makubwa matatu ambayo Mungu anataka mimi na wewe tuyafahamu, na hasa tunapoianza siku. Jambo la kwanza, Mungu anataka mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ujue kwamba Mungu anajua mawazo yetu.
Mungu anajua ninachowaza na Mungu anajua unachowaza. Jambo la pili katika jumla ya maneno haya niliyosoma, Mungu anajua tunachofanya. Yaani Mungu anajua matendo yetu. Jambo la tatu katika haya maandiko niliyosoma, Mungu anajua kusema kwetu. Kwa hiyo Mungu anajua mawazo, Mungu anajua maneno yetu, Mungu anajua matendo yetu. Hakuna mahala ambapo mwanadamu anaweza kusema Mungu, nikijificha hapa Mungu hutanijua, nikijificha hapa Mungu hutaniona. Ukweli ni kwamba Mungu anajua, Mungu anaona na Mungu anafahamu. Sasa ikiwa Mungu anajua tunayeyawaza, ikiwa Mungu anaona tunayeyafanya, na Mungu anajua tunayafikiria, kumbe basi Mungu ni mlinzi wetu ambaye anataka wakati wote tujue kwamba maisha yetu yako mikononi mwake, na hivyo tuishi katika hali ya kumcha Mungu. Asubuhi hii tulivu, unapoianza siku yako, nataka utafakari hilo kwamba kumbe Mungu anajua matendo yako. Hilo ni jambo zuri kama Mungu anajua matendo yangu, maana yake yupo kunisaidia. Mungu anajua maneno yangu, kumbe yupo kuniongoza niseme nini. Mungu anajua ninachofikiri, kumbe yupo kunisaidia katika kufikiri kwangu. Sasa nataka nikutie moyo kwamba siku ya leo Mungu atakukutanisha na watu wenye mitazamo tofauti, lakini kumbuka katika hao kuna ambao wamebeba kitu chako maishani ambacho Mungu anataka ukipate. Mungu tuinua kupitia watu, Mungu tubariki kupitia watu. Kuna watu ambao wamebeba hatima zetu, na wako watu wana vitu vizuri kwa ajili yetu, na hao watu Mungu atakutanisha nao leo. Lakini wapo ambao wamebeba vitu viovu, hawana wazo zuri kwa ajili yetu. Hao pia utakutana nao. Lakini habari njema ni hii, mtazamaji na msikilizaji wangu, maombi yangu na dua yangu, wale ambao Mungu ameweka kitu kizuri kwa ajili yako na leo utakutana nao, Mungu awape kuwa washauri wako, awape kuachilia vile vitu vizuri ambavyo Mungu ameviweka kama akiba kwa ajili yako, upate kibali kwao, wakukubali, kama ni mabosi wako, kama ni wafanyabiashara wenzako, kama ni wanafunzi wenzako, kama ni mme au ni mke, basi upate kibali. Hiyo ndiyo dua, sala na maombi yangu kwako, kwamba akushirikishe jambo ambalo litabadilisha kesho yako, litakupa mwelekeo wa maisha yako. Maana utakutana na mtu atazungumza nawe kwa habari ya mambo ya elimu, atazungumza nawe kwa habari ya mambo ya biashara, atazungumza nawe kwa habari ya mambo ya uchumi. Mtu huyo amefanikiwa kwenye eneo fulani, na kumbe Mungu anataka usikie habari hiyo. Ni Mungu anaipitishia kwa huyo mtu hiyo habari njema kwako, ili wewe ambao umekuwa ukitarajia mazuri kutoka kwa Mungu, labda eneo la kiuchumi, basi kupitia huyo mwanadamu aliyefanikiwa utapata mwanga na hivyo utafanikiwa. Kwa hiyo leo katika wale utakaokutana nao, Mungu akukutanishe na watu sahihi, watu ambao wataamsha shauku yako njema, watatia moyo nia yako, watakushauri vizuri, watakupa nguvu ya kuona kesho, na hivyo tumaini lako litainuka tena. Mungu akuweke mbali na watu ambao hawana nia nzuri na wewe. Hata kama itatokea umekutana nao, naomba Mungu kwa sala na dua nitakayoenda kufanya kwa ajili yako, awafunge kinywa, wasikushauri maneno ya kukuvunja moyo, wala wasikukatishe tamaa. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nimemwona Mungu akitubariki kupitia watu. Mungu ni roho, anaishi ndani ya mwanadamu, na wako wanadamu ambao Mungu amewafanikisha, na hao Mungu atawaleta kwako. Anaweza akawa mkuu wako wa kazi, anaweza akawa mfanyakazi mwenzako, au mfanyabiashara, au ndugu, au jamaa, au rafiki, lakini Mungu akakamata kinywa chake akazungumza na wewe habari njema. Basi Mungu akupe kuipokea na kuielewa na kuitafsiri.
Na kisha akupe kuchukua hatua ambayo itakuhamisha kiuchumi kutoka hapa ulipo kwenda juu zaidi, itakuhamisha kiafya. Mungu akupe watu sahihi. Mungu akupe marafiki leo. Mungu akupe watu ambao hawatanena maneno ya kukushusha, bali watanena maneno ya kukuinua. Na itamkia baraka siku yako ya leo. Mungu anayejua unayeyasema, anayejua unayeyawaza na anayejua unayeyatenda, akafanyike baraka maishani mwako, ukafanikiwe kwenye kazi zako, ukafanikiwe kwenye biashara yako, ukafanikiwe kwenye masomo yako. Nataka siku ya leo uimalize ukiwa na kicheko, uimalize ukiwa na tabasamu, urudi nyumbani ukiwa na habari njema, uifurahie siku yako na ufurahie kuishi. Yale magumu naomba Mungu ayafanye kuwa mepesi, yale yanaonekana kuwa yawezekane naomba Mungu ayafanye yawezekane. Ni dua fupi na sala fupi, lakini kwa imani Mungu akufurahishe leo, Mungu akuneemeshe leo, wewe na nyumba yako, ukapokee baraka zote sawasawa na neno hili kwamba Roho wa Bwana achunguzaye yote, anayeona yote, akawe msaada wako. Wewe uliye mgonjwa, pokea afya. Wewe uliyeshuka moyo, inuka tena. Wewe uliokata tamaa, pokea nguvu ya kuendelea. Biashara yako iamke, na we mwenyewe uamke, watoto wako wanufaike, na Mungu afanyike furaha yako. Ninakubariki katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Ni mimi Mchungaji Dunstan Kanemba, rafiki yako hapa Magomeni Mikumi TAG.
Haleluya! Wewe ni Mungu wa maagano, neno lako li hai siku zote Bwana.
Karibu sana, tushirikiane pamoja.
Umesema atatubariki tutokapo na tuingiapo.
Uwe na amani ya Bwana na kutakia siku njema.
Hivyo ndivyo alivyo maagano yako.
Asante.